Yetu hapa Liwale. Ndugu zangu wanaliwale mnaonisikiliza, tunapoongelea suala la korosho ndani ya wilaya yetu, ni suala la kiwilaya, kwa maana sio suala pekee la mkuu wa wilaya na timu yake na kikosi kazi chake, hala hasha. Ni suala la wanaliwale wote, kwa sababu lina maslahi mapana na maisha ya wanaliwale, na hasa ukizingatia hili ndio zao tegemezi, zao tegemewa kwa wanaliwale, na linahitaji macho ya karibu sana ili tunapoweza kwa ajili linaweza kusaidia kutatua changamoto zetu za kimaisha. Ndugu zangu, swala hili ni letu sote, na korosho yetu tunataraji tusaidie wanaliwale wote, sio imsaidie mtu mmoja mmoja kwa maslahi yake. Tunataraji tusaidie sisi wanaliwale wote kwa maslahi mapana ya wanaliwale ili kuweza kututoa kimaendeleo. Zao letu tunalitegemea na limekuwa likisaidia sana katika maisha ya kawaida ya mwanaliwale. Nasema hivi kwa maana zao hili nia yetu ni kulipa thamani, liweze kutufaidisha wengi na si wachache. Nikiwa kama kiongozi wa wilaya ndani ya wilaya yetu ya Liwale, tumekuwa tukipokea malalamiko mengi kuhusu dhuluma dhidi ya wakulima. Malalamiko haya ni mengi, hasa kwenye masuala ya madai. Tuna madai mengi, wakulima wanadai misimu iliyopita, na wapo ambao wanaendelea kulipwa, wapo ambao bado, wapo ambao kesi zao ziko mahakamani, mambo bado yanaendelea. Lakini malalamiko mengine tumekuwa tukilalamikiwa hasa kwenye swala na masuala ya korosho chafu katika kipindi kilichopita. Hili swala tumekuwa tukilipokea, wakulima wakilalamika na wananchi pia wamekuwa wakilalamika. Lakini kuna masuala ya dhuluma ya kuandika stakabadhi za tunasema za kugushi, na sote tumashahidi, tumekuwa tukijionea namna ambavyo watu wanagushi stakabadhi zile, lengo lao ni kumdhoofisha mkulima. Lakini pia malalamiko mengine yamekuwa ni masuala ya daraja, grade. Mkulima analalamika, anapeleka korosho zake ghalani zikiwa grade 1, akiamini hivyo na akipewa majibu hayo na akiandikiwa stakabadhi hiyo, lakini anapofika ghala kuu anaambiwa grade 2. Haya ni malalamiko tumekuwa tukiyapokea sana. Lakini malalamiko mengine ni kuchelewa kwa malipo ambayo wakulima walikuwa wanalalamika sana, masuala ya kuchelewa kwa malipo ambayo yamekuwa yakiwaathiri katika maisha yao ya kila siku, na wengine hawakuwahi kulipwa labda kwa sababu moja ama nyingine za kutengenezewa vyeti vya kugushi, na wamekuwa wakihangaika mpaka leo, wamekuwa wakija maofisini humu kutafuta haki zao. Lakini malalamiko mengine yalikuwa ni swala la korosho zao kupelekwa mochwari, kwa lugha hii ya korosho korosho, kimaanisha korosho ikafika inapelekwa mochwari kwanza ikakae, lakini baadaye inarudi kwa sababu moja nyingine. Haya ni malalamiko. Sasa ndugu zangu wanaliwale, sisi kama viongozi, unapopokea malalamiko hayo lazima uyatafutie dawa.
Na lazima uyatafutie ukweli wake, uhalisia na ufumbuzi wa jambo hilo. Na kama viongozi wa wilaya, malalamiko hayo tumeyatafutia dawa na tunaendelea kuyatafutia dawa, tunaendelea kuyatibu, na wote tumashahidi. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye sisi chini ya wilaya huku tunamsaidia, ni mama ambaye anapenda haki, na kama wasaidizi wake lazima tuvae hilo joho la kutenda haki. Kwa tumebeba hilo joho, tumeanza kushughulikia malalamiko hayo na wote ni washahidi. Tunaendelea vizuri, bado msimu unaelekea mwishoni, tunaendelea vizuri. Na tarehe 29 kama sikosei, mwezi wa 9, kosei vizuri, 26 au 29 mwezi wa 9, tulikaa vikao na viongozi wa vyama vya ushirika wote ndani ya wilaya. Niliwaeleza wazi wazi namna ambavyo nitakwenda kushughulikia malalamiko hayo, na baadhi ya wengine walionyesha pia malalamiko hayo ndani na wenyewe kama wakiwa ni wawakilishi wa wakulima kule kwenye vyama. Kwa tuliyapokea pia malalamiko yao na tumeanza kuyafanyia kazi. Na malalamiko yao nao yalikuwa ni baadhi ya kuto kushirikishwa wakati kunafanyika zile cutting. Anapobeba yeye korosho grade 1, anapopeleka huko kwenye ghala, anapoambiwa grade 2, na yeye anaingia sintofahamu. Kwa hiyo walikuwa wanaomba ushirikishwaji katika jambo hili. Kwa hiyo tumeanza kufanyia kazi. Katika wakati tunafanya hayo, ninaamini wanaofanya haya wengi wao ni sehemu ya wanaliwale. Kwa hiyo katika Liwale yetu hii tunaweza tukawa tumegawanyika. Hiyo ndo tabia ya mwanadamu. Kuna waliokuwa wanasimama kwenye msimamo mzuri, wanakwenda kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu. Lakini wapo ambao hao hao ndani ya wilaya ya Liwale wanalenga kuwakandamiza wakulima, wapo. Lakini wengine pia wanatoka nje ya wilaya ya Liwale, wapo. Wanaotoka nje inawezekana sio wengi sana kama ambao wapo ndani. Na katika kushughulikia haya tunayoyaona, wale ambao walikuwa wanafaidika na uovu huo, utaanza kusikia sasa taratibu vibao vinageuka. Kwa hiyo kama alitarajia apate kikubwa aendelee kudhulumu, sasa tumejipanga tunadhibiti hiyo hali, utaanza kuona kelele. Kelele zinakuwa nyingi zisizo na uhalisia, na watatafuta kila njia kuona kuwa wasikilizwe, kwa sababu tu kile walichokuwa wanakitarajia sasa kimewekewa mifumo ambayo inakuwa kidogo ni migumu kwa wao kwenda kufanya uhalifu. Na hata kama ikitokea, utaona bado tunasimama katika kuchukua hatua kali dhidi ya wale wanaofanya hayo. Ndugu zangu, sisi kama serikali, tena serikali inaongozwa na mama huyu mpenda haki, Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia serikali inaongozwa na mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa Bi Zainab Telack, mama ambaye anasimama kwenye uadilifu na kuzingatia misingi yake ya majukumu aliyopewa, bila kunisahau mimi mwenyewe na wilaya yangu. Hatutotishwa na hizo kelele. Tutakachokisimamia sisi ni haki za wakulima na wananchi kwa ujumla, kwa sababu tunaamini kama tunasimama katika misingi ya sheria, kanuni na taratibu, basi wapo watakaoumia, sababu unapotafuta haki ambayo ya mtu amedhulumiwa, lazima utatafuta mbinu ya kumchukulia hatua huyu aliyemdhulumu mwenzie, ili huyu aliyedhulumiwa apate haki. Kwa hiyo utaona hapo lazima kuna mmoja atapoteza, mmoja atapata. Kwa hiyo lazima, na mara nyingi wanaomenya haki za watu ni wale wenye nguvu. Kwa hiyo utaona kidogo sauti zao ni kubwa.
Ukilinganisha na hao ambao wanachukuliwa haki zao. Kwa sisi hizo nitumie tu neno la kawaida kabisa kwamba kama kuna sehemu yoyote watu wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria na wengine wanaonyanyua midomo juu, basi hatutaweza kuzuia kwa sababu ni haki yao kuongea, lakini tunachokitaka sisi ni haki ya yule aliyepoteza aweze kufanikiwa. Ndugu zangu Wanaliwale, katika kutekeleza hayo ndani ya wilaya yetu, kutekeleza hiyo haki, tumeunda kitu kinaitwa kikosi kazi. Tangu mwanzo wa msimu tunacho hicho kikosi, kimebeba wajumbe mbalimbali ambao wanatoka katika sehemu mbalimbali za ndani ya mfumo wetu wa serikali na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa kikosi hicho ni kikosi ambacho kwa kweli kina, kama mwenyekiti, kinanisaidia sana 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 sana, nikishukuru sana. Mpaka tunapokwenda mwishoni huku, wote wananchi wa Liwale mnaona kazi inayoendelea, tunaona mambo yanavyokwenda. Kikosi kinafuatilia sana mwenendo mzima wa msimu huu wa korosho kuelekea mwishoni. Kimekuwa kikifanya kazi pamoja na mimi mwenyewe nikiwa ni kiongozi namba moja wa hicho kikosi. Kikosi kinafuatilia, tunafuatilia mchakato mzima mwanzo wa kupokea korosho ghalani kwenda ghala kuu. Tumekuwa tukifuatilia korosho zinapopokelewa na tumekuwa tukienda maeneo wenyewe kwa wenyewe na kikosi kazi changu kwenda kujionea nini kinaendelea kule kwenye maghala, tukiambatana na hicho kikosi. Yote haya ni katika kuhakikisha tunatatua vile vilio na zile changamoto na yale malalamiko ambayo wananchi wamekuwa wakiyafanya. Lakini kikosi kazi hichi pia kimekuwa kikisimamia ubora wa korosho. Sababu tunasema sio tu kulima, tunatafuta na ubora ili wilaya yetu thamani ya korosho iwe kubwa na imsaidie mwananchi. Kwa tumedhibiti na tunaendelea kudhibiti. Wapo wajanja wajanja ambao bado hawaamini kwamba tupo kazini, lakini tunaendelea kuwadhibiti na tunaendelea kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Wapo ambao tumewakamata walijaribu kuingiza makorosho kutoka wilaya zingine, hatua zimechukuliwa, wamefikishwa kwenye vyombo vya sheria, wengine wako mahakamani, tumeachia mahakama ifanye kazi yake. Lakini wapo ambao tumeweza kuwachukulia hatua na hata kuwasimamisha kazi. Tumeagiza mabodi zao ziwasimamishe kazi wale ambao walijaribu kutaka kuchezea vyeti, wakitaka kugushi, wote tuliona kipindi kile, tumewachukulia hatua. Lakini wapo ambao tuliwapa maonyo. Kwa hiyo ni mapambano ambayo yamekuwa yakiendelea yote katika kulinda ubora wetu wa korosho. Lakini pia tumeweza kushirikiana kwa karibu sana na bodi yetu ya korosho kule Mtwara. Nimshukuru sana mkurugenzi yule ambaye amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha tunatimiza azma yetu na malengo yetu ndani ya wilaya ya Liwale. Lakini tumekuwa tukisimamia pia usimamizi wa malipo kwa wakulima tukiongozwa na mheshimiwa wetu wa mkoa Bi Zainab Telack ambaye amesimama imara kutusaidia, lakini sisi wenyewe ndani ya wilaya pia kuhakikisha pale inapokwama malipo basi tunayafuatilia kujua na sababu kwa nini yamekwama na nini kilikwamisha. Kwa hiyo tunaona mwenendo unakwenda mzuri. Wale wote wanaohusika kwenye malipo wamekuwa wakisaidiana na sisi kuhakikisha malipo yanatoka kwa wakati, na pia chama kikuu Runali nacho kimekuwa kikitoa ushirikiano mkubwa sana katika kuhakikisha malipo haya yanatoka kwa wakati, na sisi tunayasimamia yanakwenda kumkuta mkulima kwa wakati. Hii ndio dhana ya kusaidia mkulima ambayo mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan anaitaka tuifanye sisi wasaidizi wake, na tunaifanya kikamilifu kabisa pasipo na shaka. Lakini pia tumekuwa kuweka uwazi. Kama mlikuwa mnaona wakulima wanalalamika, napeleka korosho grade 1, naambiwa grade 2 na kadhalika. Tuliona tuweke uwazi. Kwanza tulianza kudhibiti pale tuliposikia kuna korosho grade 2 imepokelewa dakika za mwishoni kama hizi, Tumeweza kuziangalia kwa macho yetu yote ili tuweze kujiridhisha, je, kweli hii ni grade 2 au ni ile anayolalamikia mkulima kwamba anapeleka grade 1 anaambiwa tu kwa udanganyifu. Kwa hiyo katika kulishughulikia hilo tumeweka mifumo kwamba zinapoingia korosho na zikasemekana kwamba ni grade 2, hatuzikatai kwa sababu ya grade 2 yake, lakini tunazipekua ili kujua uhalisia wa hiyo grade 2. Yeah. Kwa hiyo tunachokifanya kwanza tuweke wazi, tumekuwa tukishirikisha wakulima kupitia bodi yetu ya korosho, kwa sababu anayepima ni waliwali. Sasa aje mtu wa tatu sasa aangalie jicho lake na athibitishe. Tunamshukuru mkurugenzi wa bodi ya korosho ambaye amekuwa akitutumia vijana wale mara kwa mara kuja kuthibitisha hilo na wakulima waridhie. Kwa hiyo chama kimojawapo ambayo kimenufaika na haya ni chama kinaitwa Nduruka, na chenyewe kimepata bahati hiyo na kimeona uhalisia, kimewekwa uwazi, na mwisho wa siku wakajionea wenyewe, na korosho zile za grade 2 zikapokelewa huko mkulima akiwa ameridhika. Yale malalamiko tumejaribu kuyaweka wazi, kwa sababu tunafanya vile ili kuonesha pande zote mbili, ghala kuu lisichafuke, lakini pia na mkulima asijisikie kwamba ameonewa. Ndio maana tunaweza kuweka wazi, kupima zile korosho, kuthibitisha kweli ni za grade 2, ni za grade 2, mkulima umeridhika, umeridhika, na Mheshimiwa DC anaona na vyombo vinaona na kila kitu, watu wanapokea korosho. Haya tumekuwa tukifanya, lakini katika kufanya haya haimaanishi hizo korosho hazitakiwi kama ambavyo watu wanaongea. Wote tumashahidi, tumelalamika sana na grade 2, ndio maana macho yetu yamekuwa kuiangalia hiyo grade 2. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya niseme kwamba wale wanaopotosha dhidi ya grade 2 ambao wanalenga kuchafua nia njema ambayo sisi kama wilaya tunayo, wapuuzwe tena watupiliwe mbali kabisa mawazo yao, kwa sababu hawana nia njema na zao hili la korosho ndani ya wilaya ya Liwale. Na kama ilivyo ada, walikuwa labda wamezoea kufanya mambo kirahisi rahisi tu, lakini sasa wamekutana na mifumo ambayo lazima ukweli uwe wazi, kila kitu kiwe wazi, ndio tujithibitishe. Sasa wanaona kama vile tunawachelewesha, lakini sisi tunasema tuko sawa, hakuna tunayemchelewesha mtu. Tunafanya kazi yetu kwa kujiamini kabisa, kwa sababu tunaifanya kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na kusimamia uadilifu pia. Kwa hiyo hili nitamke hivyo na niwatoe wanaliwale wasiwasi, tuendelee kuunga mkono juhudi hizi za serikali katika kumlinda mkulima ambaye kimsingi anategemea mazao ili aendeshe maisha yake. Kwa hiyo hatutokuwa tayari kumuona mkulima anadhulumika na wachache wanafaidika kwa maslahi yao. Hatutokuwa tayari, na mimi kama mkuu wa wilaya nasema sitokuwa tayari. Lakini katika kuendesha hayo tulipata changamoto ya vifungashio. Vyama karibu 15 vikiwa ndani ya orodha vilionyesha upungufu wa baadhi ya vifungashio, na chama hicho ambacho ni cha Nduruka tulikwenda pia tukakiona namna ambavyo korosho zake zimegaragara kule ghalani. Kwa tulifanya mawasiliano ya haraka kuhakikisha vyama hivyo 15 na vile vingine ambavyo vilivyotoa taarifa ya vifungashio vilipelekewa vifungashio. Hiyo harakati zilifanyika na tuliweza kufanikiwa, na taarifa tunazo ambapo unaona idadi ya vifungashio ambavyo vimekuwa vikipokelewa kwa mujibu wa taarifa hiyo ya ushirika, vimekuwa vikipokelewa na kuonyeshwa namna ambavyo vimekuwa vikitoka katika ile taarifa ya ushirika. Kwa hiyo tuwashukuru pia hawa watu wa ushirika kwa namna ambavyo wamejitoa kuhakikisha wanasimamia hili swala na kusimamia katika kupata vifungashio kwa wakati. Lakini hadi kufikia tarehe 5 ambapo mnada ulisimama, ndio umeanza tena upya baada ya kupita hizi sikukuu, walio wengi waliweza kupeleka korosho zao ghalani kwa wakati na kuziuza, kwa sababu zilikaa takriban karibu wiki mbili na kadhalika bila kuuzwa. Kwa hiyo walikuwa na matamanio ya kupeleka na Ghalani na iuzwe. Hivyo tunasema hizo ni hatua ambazo tumefanya sana na tumeshirikiana, na hakuna kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ofisi ya ushirika ghala kuu bila ofisi ya mkuu wa wilaya kujua. Tulikuwa tumetengeneza mazingira ambayo lazima taarifa ifike moja kwa moja, hata kama kule kuna korosho imeingia haina ubora, una unyevu na kadhalika, lazima ofisi ya mkuu wa wilaya ijue ili kwenda kushughulikia jambo lile, na